Twalib amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali Wankyo Simon amedai katika mashtaka ya kwanza kuwa mshtakiwa alijihusisha na genge la uhalifu. Kadushi amedai Mei Mosi 2018 na Oktoba 10, 2018 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg, Afrika ya Kusini, kwa makusudi alitoa msaada wa kutendeka vitendo vya jinai au uhalifu wa kupangwa kwa lengo la kujipatia faida. Pia amedai Oktoba 11 mwaka 2018 maeneo ya hoteli ya Collegium wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam pamoja na watu wengine ambao hawapo mahakamani walimteka nyara Mo kwa nia ya kumhifadhi kwa siri na kumweka maeneo ambayo ni hatari. Wakili wa serikali Simon amedai Julai 10 mwaka jana maeneo ya Mbezi Beach wilayani Kinondoni Dar es Salaam, Twalib alitakatisha fedha ambazo ni shilingi milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki genge la uhalifu na makosa ya kupanga. Hakimu Shaidi amesema mshtakiwa hatakiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo hadi mahakama kuu. Hata hivyo, wakili wa serikali Kadushi amedai kuwa sehemu kubwa ya upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo wanafuatilia taratibu za kisheria ili shauri hilo liweze kusikilizwa. Hakimu Shaidi amesema kwa makosa hayo ya uhujumu uchumi hayana dhamana kisheria na kuahirisha kesi hiyo hadi Juni 11 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande. Mohamed Dewji alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka 2018 alfajiri maeneo ya hoteli ya Collegium wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka 2018 katika eneo la Gymkhana.